Habari zilizo njema ni kwamba Gigy Money hatimaye ametimkia kanisani. Yani hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nafahamu kama Gigy Money juzi alitoa pia taarifa kwamba anatamani hata kujinyonga, na alieleza mengi anayopitia, nyakati alizonazo na mambo mengine mengi sana. Imekaje hii? Lakini kubwa zaidi pia fahamu kwamba mama mzazi wa Gigy Money, hilo ndio jambo ambalo amelitaka kwa Gigy Money, na Gigy pia ameliweka hapo Instagram. Na nikukumbushe tu before ya hili jambo ambalo limetokea, Gigy aliweka wazi kwamba ameamua kuokoka na alishare pia baadhi ya picha akiwa kanisani ambazo baadaye pia na zenyewe unafahamu pia wabongo, ikaonekana kama Gigy ni mtu wa kike tu, hana lolote hata na hiyo kanisa lake, kwa sababu unaona baada ya kwenda kanisani ndio tunakuja kuona hii video. Kitu ambacho sio mbaya kwa sababu maybe hata hii video ilifanywa kabla ya yeye hata kuokoka. And tofauti ni kwamba Gigy since pia aokoke ama aende kanisani, kuna vitu tu hajaacha bana. Bado yani huwezi kuamini kama huyo mtu bana ni kondoo bwana. Gigy amekuwa mtu wa kutukana sana, mtu wa kupanic, mtu wa batters, mtu wa nguo fupi. Yani hizo zote nakutajia ni vitu ambazo mtu ambaye yuko deeply na dini huwezi kumwona anazifanya. Lakini pia hii inaonyesha uzuri wa mama. Kuna baadhi ya wataalamu wanasema kwenye maisha bana, kuna siku utakuja kuelewa kwa nini watu huwa wanasema nani kama mama. Ipo time ambayo utapitia wakati ambao hautakuwa na rafiki yoyote yule zaidi ya mama. Ukiwa na matatizo makubwa ama ukiwa na shida kubwa, kwa watu ambao pia wamewahi kuugua ugonjwa ambao maybe ni mkubwa sana, wanaelewa ni nani ambaye huwa anabaki pale kwenye maisha kama sio mama. Hili limemkuta Gigy Money kwa mara ya kwanza, mama ndiye amekuwa faraja yake. Sasa huu ni ujumbe ambao upo kwenye Instagram account ya Gigy Money. Nafikiri pia ameshare hizi picha za Bible. Ni Biblia hii hapa ambayo inaashiria maneno ya Mwenyezi Mungu pia. Na hili litufundishe pia hizi swala za kukumbuka kwamba kuna Mungu wakati tupo kwenye nyakati ambazo ni ngumu. Sio sawa. Wanasema Mwenyezi Mungu pia hapendi kukutana ama hapendi uende kumtumikia ukiwa umezeeka. Nataka vijana nyinyi wenye nguvu. Nimeona kuna sehemu hili neno limeandikwa unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Hili ni neno ambalo lipo kwenye sehemu ya Biblia ambayo umescreenshot Gigy Money. So ichukue pia hii, inaweza kukusaidia. Imeandikwa hivyo akisema Mungu wangu, Bwana Mungu wangu unijulishe mwisho wangu, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Da, I say noma sana. Nimeipenda hii ingawa amestawi na nini. So jumbe nyingi ningetamani kupita nao kama ilivyo sema, ina kidogo ame screenshot na imefunikwa hivi, ila nimependa. So nafikiri labda sasa hivi Gigy atakuwa serious na mambo ya dini. Kwenye hili wakati naliwaza, mimi nakumbuka tumejuzwa mara nyingi kwamba ogopa pia kufanya jambo la Mungu kwa ajili ya sifa, yani kuchukulia mchezo mchezo tu. Kwa watu wa dini wanaelewa kwamba kuna sehemu inaandikwa usilitaje jina la Mungu wako bure. Yani ili zisiwe neno la kufanyia masiala, kwa maana ya usilitaje bure. Sijui kama unanielewa. Yani kuna watu wameshazoea hata upuuzi tu anaweka neno la Mungu kuthibitisha ni kweli. Hizi ndo zinaitwa bure. Na kama unaelewa kwenye haya maandiko ya Mungu, kuna sehemu nafikiri wanasema pia nasemaje, ningetamani sana hivi vifungu kuvishare hapa. Nimefurahi kuona Gigy Money amerudi kundini, but ajifunze. Huenda haya pia yanamtokea kwa sababu alizihaki, alituonesha ameokoka, picha zika trendi, lakini maybe yeye alikuwa anatafuta trendi, leo kinamkuta jambo. Kwa hivyo kama leo pia ana share his moment, na yeye ni mtu ambaye amemotivate, ana inspire girls wengi, so awe serious na hili, yasije kumkuta mengine. Kumbuka tu nimesema imeandikwa usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, kwa maana isiwe sifa, yani sijui unanielewa, lakini litaje ukimaanisha, ukiwa unamaanisha, una shida, una jambo nalo.
Hivyo yani. Hot Chamber leo tumeshiriki bana kutoa mahubiri. Ni mimi pastor wako kuitwa Samba. Endelea kuitazama Hot Chamber. I think next time pia nitakuwa poa, nitakuja na maandiko safi kabisa. Huyu hapa ni Gigy Money, mama akamshauri kwa mara kwanza anyooke, na amemshauri pia apambane na Mwenyezi Mungu. Mama akamwambia sasa hivi kilichobaki ng'ang'ana na Mola wako tu mwanangu. Oi, naitwa Samba. Asante, hapa ni Hot Chamber. Niite Pastor that's say